Shalom shalom, habari ya asubuhi, habari ya kuamka. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu amefanyika baraka tena, amekupa uzima, amekupa afya kwa ajili ya kuweza kuwa hai mpaka sasa, na umeamka vizuri katika asubuhi ya leo. Inaitwa Royal Morning. Royal Morning maana yake asubuhi ya kifalme, asubuhi ya kifalme. Nataka niombe na wewe, lakini kabla sijaomba nitasoma kitabu kile cha Torati sura ile ya 8. Torati sura ile ya 8. Torati sura ile ya 8 mstari ule wa Torati sura ya 8. Torati sura ya 8. Torati sura ya 8 mstari ule wa 12. Anasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokushiba na kujenga nyumba nzuri, maana yake kula na kujenga, kula na kujenga, kula na kujenga. Nataka niombe juu yako, nibariki asubuhi yako na siku yako ikawe nzuri. Haijalishi uko wapi Marekani, kokote kule uliko, any kind of majira ya nchi, majira yoyote ya nchi unayoishi wewe, ninakwenda kuomba kwa ajili ya hayo majira, ili Mungu akupatie nguvu ya kula na akupatie nguvu ya kujenga, akupatie nguvu ya kula, akupatie nguvu ya kujenga. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamweka mtumishi wako huyu mwanangu, anatoka sasa anaenda kazini. Baba, umesema asiyefanya kazi na asile, lakini pia umesema biashara ni kwa ajili ya faida. Mungu, kila mmoja kwa nafasi yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye alikuwa hajawahi kujenga, ambaye alikuwa hajawahi kununua kiwanja, ambaye alikuwa hajawahi kufanya jambo lolote la kimaendeleo, kupitia mstari huo wa Torati sura 8 mstari wa 12, ya kwamba atakula na kujenga nyumba nzuri ndani mwake. Ninaiachilia roho ya kula vizuri, na wakati huo huo ana uwezo wa kujenga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anapotoka saa hii kuelekea kazini, Mungu naibariki kazi yake, ninampatia kibali cha kipekee, akakubalike yeye pamoja na kazi yake, akakubalike yeye pamoja na kazi yake, na roho ya maendeleo ikaingie ndani mwake kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kujenga na roho ya kula vizuri, roho ya kujenga na roho ya kula vizuri ikaingie ndani mwake katika jina la Yesu Kristo. Ninamkemea yeye alaye, ninazikemea tabia mbaya za kwake mwenyewe, za kuharibu kazi yake, za kuharibu mafanikio yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo roho na ikutoke kuanzia sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana na kutakia kazi njema. Shalom shalom. Usiache kusoma Torati 8:12, huo mstari ujikumbushe masaa yote. Hadi wakati wa jioni saa 3 kamili, na kutakia usiku mwema, alamsiki. Shalom.